Kutokana na matukio ya moto yanayotokea mara kwa mara na yanayosababishwa na uandaaji wa mashamba bila kufuata utaratibu na watu wanaofanya shughuli za kilimo karibu na shamba la miti la Wino lililopo halmashauri ya Madaba wilaya ya Songea mkoani Ruvuma, Wakala wa Misitu Tanzania TFS wameamua kuweka mikakati ya kulinda shamba hilo lenye ukubwa wa hekta 39,496 kwa kuandaa vijana 60 ambao watafanya kazi ya kutoa elimu kwa wananchi na kuzima moto kama utatokea kwenye shamba hilo. Akiongea wakati wa kukamilisha mafunzo ya vijana 60 ambao watafanya kazi ya kulinda shamba la miti la Wino lililopo chini ya Wakala wa Misitu Tanzania TFS, Simon Gabrieli ambaye ni mhifadhi msaidizi wa shamba la misitu Wino amesema kumekuwa na tabia ya watu kuandaa mashamba bila kufuata utaratibu, hali inasababisha moto kuwashinda na kwenda kwenye shamba la miti na kusababisha hasara kubwa. Hivyo wao kama TFS wameamua kuunda kikosi ambacho kitatoa elimu kwa wananchi na kuzima moto kama utatokea kwenye shamba hilo.
Tatizo la moto kwa shamba la miti Wino ni kubwa, na shida kubwa inaletwa na majirani zetu ambao wanajishughulisha na kazi za kilimo cha mabondeni, kwa sababu kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12 hapa huwa wana tabia ya kulima maharage, na imekuwa ikituathiri sana kama shamba, sababu moto unapotokea unatorokea shambani, na kwa sababu hiyo wao wanaandaa mashamba bila kufuata taratibu za uandaaji wa mashamba. Wanaandaa moto ambao wao hawezi kuuzima kwa kutumia nguvu walizonazo.
Akitoa mafunzo ya uzimaji moto kwa vijana 60 ambao watafanya kazi ya kulinda shamba la miti Wino, Sergeant Dai Ali kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Ruvuma amesema wananchi wengi hawana elimu ya uandaaji wa shamba. Hivyo amesema elimu inahitajika kwa wananchi katika kuandaa mashamba.
Leo tupo hapa kwenye msitu. Maeneo ya msitu, changamoto kubwa iliyoko kwamba wananchi wengi hawana ile elimu ya kudhibiti moto, kwa sababu maeneo ya misitu yanazungukwa na mashamba ambapo shughuli za kibinadamu huwa zinafanyika kila siku. Kwa hiyo ni jukumu letu kuwapa elimu kwamba kabla hawajasafisha mashamba yao, kabla hawajachoma moto mashamba yao, basi watengeneze barabara za moto, fire line. Kama unavyoweza kuona zoezi ambalo tunalifanya hapa, huu ni mfano kwamba kwa mwananchi anapotaka kusafisha shamba lake kwa kuchoma moto, lazima ahakikishe ametengeneza barabara ambayo tunasema fire line au fire break kwa ajili ya kuzuia moto usitoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Wakielezea baada ya kupata mafunzo ya kuzima moto, vijana hao wamesema wamefurahi kupata mafunzo hayo ambayo yatasaidia pindi ikitokea moto katika shamba hilo.
Mazoezi yako vizuri kwa sababu yanatutia morali, tunafundishwa namna gani tuweze kupambana na moto, mbinu mbalimbali, namna gani ya kupambana na moto. Kwa hiyo mimi ninavyoona kwamba mazoezi haya yako vizuri, yatatusaidia kwa sababu wakufunzi wenyewe kwanza wako vizuri, wanatupa morali kwa vitendo na pia kwa maneno. Nafikiri kazi itaenda vizuri.
Na jinsi tulivyopata mazoezi ni vizuri, tutaelekeza vizuri jamii katika familia, nyumbani, wenye, kama kijiji au jamii yoyote iliyokuwa mbele yetu.
Kwanza hilo swala sitegemee kama utakuja kutokea moto kwa kikosi hiki, sababu kwanza tunajiamini si wenyewe na mafunzo tuliopewa, kwa hiyo sina uhakika kama unaweza ukatokea tena moto kwa kipindi hiki.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Mimi naitwa Mwendenda na hii ni Toka Zamani TV.